Mhubiri, unaweza kuhangaika na watu tu, unahubiria magari, unahubiria tu majumba, unahubiria tu kupata vitu vya dunia hii, kwa sababu hujui moto milele unafananaje. Hujui hata wewe kwamba mhubiri wa namna yako ambao watu wanakuja kwako kutaka kusikiliza neno la uzima milele, wewe unawazungumzia mambo ya vitu tu vya dunia, hujawaambia juu ya toba. Maana Kristo ametuambia katika Luka sura 24 mstari wa 47, ametutuma kwenda kuwahubiria watu habari ya toba na ondoleo la dhambi. Lakini wewe badala ya kuwahubiria watu habari ya toba na ondoleo la dhambi, unahubiria tu watu wanunue mafuta, wanunue maji, wanunue si vitu vya upako, ili watumie vitu hivi vya upako kupata hiki, kupata kile cha dunia. Wewe mwenyewe hutasalimika kabisa, nakwambia. Moto wa milele unakusubiri kama huyu mama. Utakuwa dude dude, tena mhubiri utateswa kuliko mtu wa kawaida. Watu wengine hawajui hivyo. Yakobo sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema tusiwe walimu wengi, maana tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Yule mtu ambaye anawakosesha wengine. Katika Mathayo inazungumzia sura ile 18, ni heri afungiwe jiwe kubwa shingoni na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hiyo ni bahari ya moto. Afungiwe jiwe kubwa alafu atoswe kwenye kilindi. Hukumu ya mtu anayehubiri halafu hawaongozi watu katika njia ya uzima, hawaongozi watu kwa Yesu Kristo wapate toba na ondoleo la dhambi, wapate ondoleo la dhambi baada ya toba. Huyu mtu naye atakataliwa. Paulo mtume na kuhubiri kwake kote alikuwa anajiangalia yeye mwenyewe kwamba nisije nikawahubiri watu wengine na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Anazungumza hivyo katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari ule wa 27. Wakorintho wa kwanza 9:27, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Wahubiri wengi watakataliwa. Yesu atawaambia, oh, tulifanya miujiza kwa jina lako, sisi tulifanya hivi na vile, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndugu zangu, waovu ndipo mahali wanapokwenda. Wanakwenda mahali kwenye hasira kali ya Mungu. Rehema zake haziko tena, huruma zake zimekoma. Hakuna namna yote ya kuachiliwa, hakuna namna yote ya kusamehewa tena. Hapo ndipo wanapoteseka. Moses Kulola alipojua mama yangu yuko pale, kila kiwaza, kila kifikiri, anasema hapana, nitoke nikahubiri wengine, nitoke nikawasalimishe wengine. Na wewe mhubiri, Mungu wakati wa Christmas anataka kama hujaitwa, maana wako watu wengine ambao wameingia katika kazi ya kuhubiri bila kuitwa, hawana wito wote. Wanafikiri ni mahali pa kutafutia pesa, wanafikiri ni mahali pa fursa ya kutengeneza fedha. Ndugu yangu, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mungu anakuvuta wewe, unaona kama mambo yako yananyoka, unaona kama pamoja na yote unayofanya hakuna kitu chochote kinachokupata. Siku ya siku umefika mwisho, utaikumbuka sauti yangu. Unakwenda mahali pa mateso mazito sana, ambayo ni zaidi ya wale uliowahubiria, maana umewakosesha, umejiingiza katika wito ambao si wako. Ndio maana badala ya kuijenga kazi ya Mungu unaivuruga. Leo uje na kumwambia Mungu, nisamehe kwa jinsi nilivyowapotosha watu, kwa jinsi ambavyo wako watu wengine ambao Mungu anawaruhusu waje kwako ili wasikie Injili, wasikie habari ya toba na ondoleo la dhambi, Wengine wanaokuja kwako wanakufa usiku ule ule. Wengine wanakuja kwako wanakufa kesho yake. Wengine wanaletwa, wanaachiliwa kuja kwako, wana masaa machache yamesalia wapate kufa. Wewe badala ya kuwahubiria juu ya toba na ondoleo la dhambi kama Yesu alivyosema katika Luka 24:47, wewe unawaambia vitu vya dunia hii. Unawaambia vitu vya dunia hii vinavyopita. Hatimaye wamekufa, lakini wewe umewakosesha. Hukumu yako itakuwa kubwa kuliko yao. Utatoswa katika kilindi cha bahari ya moto.